Hello, karibu katika channel yako ya Jiajiri. Leo tunaenda kuangalia namna ya kujisajili na kuitumia Clickworker kwa ajili ya kujipatia kipato. Kwa cha kwanza tutafungua website yetu. Utafungua browser yako, utaandika neno Clickworker. Itaonekana kama hivi, utabonyeza eneo la kwanza. Baada ya hapo, nenda kwenye eneo lililoandikwa Earn Money as Clickworker, utabonyeza eneo hilo. Baada hapo, kama kawaida tunafanya kidogo survey ya Clickworker yenyewe. Sasa website yenyewe husika, tunaangalia ni vitu gani ambavyo vinaweza vikapatikana. Mwisho wa siku unakuja kugundua ni website ambayo ina microtask, zile kazi ndogo ndogo nyingi kwa ajili ya mtu kufanya na kujipatia kipato. Kwa hiyo ukishagundua hili, basi tunaenda moja kwa moja kwenye swala lile la msingi ambalo limetuleta hapa siku ya leo la kujisajili katika eneo hili, ambapo utabonyeza eneo la neno sign up, litanisogeza kwenye ku sign up. Baada ya hapo eneo hili linalofunguka, nitaanza kujaza details zangu, jinsia, jina la kwanza, jina la pili, jina ambalo nitalitumia, email yangu, password yangu, na pia nitarudia ile password. Itakuwa ndo eneo la kwanza. Baada ya kujaza eneo hili la kwanza likiwa nimeshakamilisha kila kitu, itanipeleka kwenye eneo la pili. Eneo la pili ambalo nalo utajaza kulingana na zile details zinazoonekana hapo. Alafu eneo la tatu itakuwa ni eneo la kukubaliana tu na vigezo na masharti. Kwa hiyo utabonyeza I understand, alafu uta finish and send moja kwa moja. Inamaanisha kwamba hapa tayari unakuwa watakutumia email ya kuconfirm account yako. Kwa hiyo utaenda kwenye email yako moja kwa moja. Ikishafunguka email yako, watakuwa wamekutumia link ya kuactivate account yako kama inavyoonekana hapa. Nitaingia moja kwa moja, nita activate, nitabonyeza ile link ambayo wamenitumia, ambayo kama inavyoonekana hapa chini. Nitaibonyeza ile link, itanipeleka moja kwa moja kwenye account yangu ya Clickworker. Baada hapo nitaanza kujaza mtaa ninaoishi, nchi niliyopo, zile personal details zako ambazo zilikuwa bado hazijakamilika utazijaza katika sehemu hiyo inayofuata. Baada ya kumaliza kujaza, basi utaenda sehemu ile neno, utabonyeza kile kitufe cha next step pale chini kama kinavyoonekana. Utaenda kwenye next step. Baada ya hapo utabidi uweke details za ambazo unataka kutumia kwa ajili ya kupokea malipo. Mfano muda mwingi huku watu wanatumia sana PayPal kwenye Clickworker. Kwa hiyo utaenda utajaza ile account yako ya Clickworker. Baada ya hapo itabidi uende ukajaze profile yako sasa ya Clickworker, vitu unavyopenda, personal data zako, address yako, contact details zako. Utajaza vitu vyote hivi kwa mtiririko kama vinavyoonekana hapa, kulingana na vile wewe, kulingana na details zako wewe mwenyewe. Baada ya hapo utaenda kujaza information mbalimbali zinazokuhusu wewe kwenye hiyo tab ya about me. Kwa hiyo utajaza vitu ambavyo vinakuhusu wewe moja kwa moja, elimu yako, title, umesomea kitu gani. Baada ya hapo ulipata grade gani, utajaza. Baada ya hapo uta save. Ukisha save basi utakuja kwenye profession, una taaluma gani. Kwa saizi labda wewe ni freelancer, unaweza kaandika tu freelancer afu ka save. Kwa hiyo utaenda tuta save.
Kama una private blog yoyote au afu na sample ya kazi zako, basi utaziambatanisha katika vipande hivi viwili vilivyobaki hapa chini. Hiyo private blog utaiweka na hiyo work samples. Kama una kazi zako zote ambazo umeshawahi kuzifanya, basi utaziweka sehemu hiyo ya work samples. Hili la about me utajaza kuhusiana na wasifu wako. Baada ya hapo, kama utakuwa na private blog, basi kama nilivyokuambia utaiunganisha hapo. Baada ya hapo kuna swala la languages. Languages ni kazi gani, ni katika lugha gani unaweza ukafanya kazi kwa ufanisi. Kwa hiyo chagua ile lugha ambayo unaweza ukaifanyia kazi kwa ufanisi. Kama ni Kiingereza basi stick na Kiingereza. Kama ni Kijerumani uandike, kama unafahamu Kijerumani basi ukiselect kile Kijerumani. Baada ya hapo save selection yako. Baada ya hapo tunaenda kwenye skills. Je, una ujuzi gani? Tukiachana na vitu vingine vingine vya kusoma na nini pembeni na hivyo, una ujuzi gani? Kwa hiyo hapo utavitiki vile vitu ambavyo una ujuzi navyo. Mimi natiki hivi ambavyo unaviona. Baada ya hapo, ikiwa kama kuna lugha yoyote ambayo unatakiwa kuifanyia utafsiri, basi hii itakuwa inakuonyesha kwamba kutoka lugha fulani kwenda lugha fulani, basi unaweza kufanya tafsiri. Basi utaandika zile lugha ambazo unaweza ukatafsiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kisha baada ya hapo, ina maana utaenda kujaza vile vitu ambavyo unavipenda, hobbies. Hobbies zako ni nini? Kwa hiyo utazijaza hobbies zako katika kipengele cha hobbies. Kama inavyoonekana hapa, mimi nimejaza hobbies zangu katika kila tab ambayo wameniletea, nimejaza vitu gani ambavyo ninapenda. Kwa hiyo utajaza hobbies zako. Baada ya hapo nita save. Kila kitu kimekaa sawa hapa. Naenda kwenye assessment sasa. Hii assessment sasa ndio kama ufunguo wa kwenda kufungua ile UHRS ambayo ni platform ambayo ipo ndani ya Clickworker, ambayo ina kazi nyingi ndogo ndogo ambazo zinaweza kumwezesha mtu akapata kipato kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo nitabonyeza hii base assessment, nitabonyeza qualify. Maana yake ni kwamba naenda kufanya hiyo test ya ku qualify kwa ajili ya UHRS, na ili iweze kuniruhusu pia niweze kufanya kazi katika UHRS. Kwa hiyo nasoma instruction kwanza. Baada ya hapo nitabonyeza save. Kwa hiyo itafunguka, maelekezo mengine yatafunguka kama inavyoonekana hapa, ambayo ndo step ya kwanza kwa katika zile mbili, ambapo hapa basically kinachonitaka ni kwamba niende katika page ya Microsoft nifungue account ambayo hiyo account ndo nitakayoitumia katika kuingia katika hiyo UHRS ili niweze kufanya kazi mbalimbali. Na ili niweze kufungua hiyo account, kuna hizi namba nimepewa hapa CW 1265. Zile namba nilizopewa 1265 8187@hotmail.com, hizo itabidi nizifungulie account pale Outlook au Microsoft, ile email ya Microsoft. Baada ya kufungua account, ile account nitaunganisha na hii account ya Clickworker ili iweze kuniruhusu niweze kuenda katika UHRS. Kwa cha kwanza tutafungua ile page ya Microsoft ili tuweze kusajili hiyo email sasa ambayo ni mpya sasa, ambayo ndio tutakayoitumia kwa ajili ya kujisajili katika ile platform ya UHRS. Kwa hiyo nitaicopy. Baada ya kuicopy nitafungua sasa ile live page ya Microsoft email au Microsoft Outlook ambayo nitakuja kuiweka katika eneo hili hapa. Kisha nitabonyeza create new, create one kwa sababu sina, kwa hiyo nitabonyeza eneo la create one. Nikibonyeza eneo hilo inanileta katika eneo hili hapa ambapo tayari inakuwa imeshaenda moja kwa moja na imeshajiunga na ile. Nitaifungua sasa. Nitaweka password yangu mpya, alafu kisha nitabonyeza next. Baada ya hapo nitaandika majina yangu, nitaandika particulars zile ambazo nitakuwa ninatakiwa kuzijaza kwa ajili ya hiyo email kufanya kazi, basi nitazijaza. Baada ya hapo nitajaza tarehe ya kuzaliwa, kisha nikishamaliza nitabonyeza next. Baada ya hapo tayari unaona akaunti yangu imefunguliwa na verification tayari nimeshaimaliza. Kwa hiyo hapa moja kwa moja ninaweza ku access ile platform kubwa kabisa yenye kazi nyingi ya UHRS, na itabidi ni ruhusu ile Clickworker iweze kuungana na hii account kwa kubonyeza ili neno yes, ili niweze kuunganisha hizi account ya Clickworker na UHRS kupitia email yangu, kwamba ninapofanya kazi kule UHRS basi malipo yatakuwa yanakuja moja kwa moja hapa Clickworker. Kwa hiyo sasa hapa ninaenda kuiweka ile login live ID yangu, nita paste tena katika maboksi haya mawili, kisha baadaye nitabonyeza next. Baada ya hapo anasema congratulations, you have successfully completed this assessment. Basi inamaanisha kwamba hapa nina uwezo wa kufanya kazi na kuingia kule UHRS kwa ajili ya kufanya kazi na kujipatia kipato. Kwa hiyo nitakachokifanya sasa ni kwenda kubonyeza neno next ili niweze kupata access ya kuingia kule UHRS, ni tuone kazi zake jinsi zilivyo na utendaji kazi kule unafanyika vipi. Kwa hiyo nitabonyeza neno next hapa. Pia kabla tujaenda mbali sana, tuziweke zile details zetu za fedha ambazo ni za PayPal, tuziunganishe na akaunti yetu ili tuweze kupata fedha kupitia hii PayPal. Kwa hiyo baada ya kuweka akaunti yetu ya PayPal kuiunganisha la jobs, tutabonyeza jobs. Baada ya hapo tutabonyeza hii tab ya kwanza ambayo imeandikwa UHRS. Baada ya hapo ninataka kwenda kwenye UHRS ili kuiona hii UHRS ina kazi za namna gani. Baada ya hapo nita agree. Nikisha agree basi kuna maelekezo tu kidogo hapa ya kusoma. Utasoma. Cha msingi ni kwamba wanasisitiza sana kazi zote utakazoenda kuzifanya kule UHRS usome maelekezo. Yaani lazima usome maelekezo. Hizi kazi nyingi ni muhimu sana kusoma maelekezo. Kwa hiyo kama unakubaliana na hilo basi utabonyeza agree. Baada ya hapo itafunguka peji hii ambayo inakuonyesha kwamba ni sekunde ngapi zimebaki ili kazi zako kule ziweze kuwa expired. Na hapa anakuambia kwamba inabidi usubirie kwa sekunde 10 ndio uweze kuingia katika ile platform yako ya UHRS. Kwa hiyo ukishasubiri hizo sekunde 10 basi utabonyeza UHRS login site Tubonyeze. Baada ya hapo inakuleta kwenye peji hii ambayo imeandikwa Universal Human Relevance System, ndo UHRS. Nitaingia, nitabonyeza. Kisha baada ya hapo nitaweka ile email yangu ambayo nilikuwa nimeifungua kupitia Clickworker. Nitabonyeza tu yes. Baada ya hapo unaona UHRS imefunguka. Okay, understand. Alafu i close. Kwa sasa kuna kazi 40 kwenye hii tab ya all hapa kuna kazi 40. Kwa hapa basically ambacho kimebaki ni mtu wewe mwenyewe kutafuta kazi utakayoipenda kuifanya, na katika kila kazi ambayo unaenda kuifanya katika UHRS, basi jitahidi sana kusoma instruction, jitahidi sana kufuata maelekezo yale ambayo yapo katika platform husika au kazi husika ambayo unaenda kuifanya. Jitahidi sana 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 kufuata maelekezo yaliyopo, kwa sababu kufuata maelekezo yaliyopo ndio msingi wa kufanikiwa katika kufanya kazi hizi katika UHRS. Karibu sana Jiajiri, karibu sana Jiajiri, karibu sana Jiajiri.